Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Upete, tuambie kile ambacho umekiona kwenye mchezo wa leo, Young Africans akishinda goli 3-0 mbele ya Geita Gold, na watu walikuwa ni mbogo wajeruhiwa kwenye michezo yao ya mwisho kabla ya huu wa leo.
Nafikiri kama kuna kitu ambacho mwalimu Miguel Angel Gamondi anaweza kama amefurahi nacho ni kukutana na timu ambayo inazuia ikiwa na makosa mengi kwenye eneo la safu ya ulinzi. Unajua siku zote unapocheza dhidi ya timu ambayo inacheza mid low block ama inazuia kutokea chini, ni rahisi sana wewe kufanya kile ambacho unahitaji kukifanya. Ilikuwa ni rahisi yeye kuweza kuattack space kwa sababu amekutana na timu ambayo inazuia chini, lakini inaamua kwenda kuattack kwa kutumia mastraika wake wawili kwenye 442 ya Geita Gold ilikuwepo wakati wakicheza dhidi ya KMC wakipoteza pale mkoani Geita, waliingia na 352, lakini leo mwalimu anabadilisha na kuja na 442 ambapo alikuwa na viungo wanne ambao uthubutu wao na quality yao iko chini dhidi ya viungo wanne wa Young Africans. Mtu ana Maxi Mpia, alikuwa na Khalid Aucho, alikuwa na Mudathir Yahya, alikuwa na Stephane Aziz Ki, lakini pia alikuwa na Pacome Zouzoua. Wote hawa wanakumbana na viungo ambao quality yao si kama ya kwao, lakini pia eneo wanalocheza wameacha spaces nyingi sana ambazo makosa waliokuwa wanayafanya ilikuwa ni rahisi sana kwa Young Africans ku execute zile nafasi. Dakika 22 Clement Mzize anakosa goli jepesi. Dakika 29 Stephane Aziz Ki anakosa pia goli jepesi. Nafikiri kwa Young Africans walihitaji sana mtu ambaye anaweza kafungua zile pattern walizokuwa wamelock Geita, na mtu ambaye alionekana kuwabeba kwenye eneo hilo alikuwa ni Pacome Zouzoua pamoja na upande wa kulia kwa Atula Kwasi yao. Joyce Lomalisa hakuonekana sana kusogea kama ambavyo mara nyingi huwa anasogea, na hata aliposogea hakuonekana kwenye mvurugano mwingi kama ambavyo pengine watu walitarajia angepiga crosses nyingi na vitu kama hivyo. So definitely kwa sisi ambao tunatangaza mpira, kuna movement ambayo ukishaiona unaweza kaanza ku expect kwamba hili ni goli, kwa sababu mchezaji ambaye anakimbia kutoka upande wa kaskazini mashariki mwa uwanja akienda kafanya turning yoyote, mkamruhusu arudishe mpira kwenye area ile ya mwisho, ikitokea mtu yoyote akakutana nao kama second ball, una asilimia 80 za kufungwa. Otherwise itokee mtu atege mgongo ama ababatizo, lakini kwa maana ya kulenga goli ni ngumu sana kwa goalkeeper kuweza kucheza. Wamefungwa magoli ambayo ukishafungwa magoli matatu ndani ya dakika, magoli mawili ndani ya dakika 3, hakuna nafasi ya wewe kuweza kufanya chochote. Nafikiri walizidiwa timing, lakini pia walizidiwa maarifa kwenye eneo dogo tu ambalo walikuwa wanahitaji kulifanya.
Yanga wamefanikiwa wapi hasa katika mchezo huu wa leo, japo Geita waliizuia sana?
Waliweka overload kwa maana ya kuwapa mzigo mzito Geita wa kufikiria. Umeshawekea viungo wengi, kuna fullback ambazo zinasogea mbele. Kuna wakati ambao wanapofanya offensive ama wanapokwenda kwa attack mbele, Yanga walijikuta wapo sita kwenye eneo la katikati, mbele alikuwa anabaki mtu mmoja. Namna gani ambavyo wangeweza kuhakikisha wanazuia kwa dakika zote, ilikuwa ni suala la mwalimu kuwa na wachezaji wenye endurance sahihi, kwa maana ya ustahimilivu uwanjani, lakini pia kuwa na uwezo mzuri wa kutumia nafasi chache walizozitengeneza. Sijui kama ni mimi peke yangu nimeona, lakini kwa dakika zote 90 kama ungeulizwa saa ngapi Geita watafungwa goli, pengine usingesema ni saa ngapi watafunga, kwa sababu hakukuwa na nafasi yoyote ambayo ilikuwa inaonekana. Mpango wa mbele ilikuwa ni kupiga mipira mirefu imkute Elias Maguri ambaye alivyoumia akaingia Valentino Mashaka, lakini naye sio holding mzuri, yeye ni mzuri kwenye kukimbizana. Unahitaji unavyocheza dhidi ya madefender wawili kama Bakari Mwamnyeto ambaye ni mzuri juu na Dickson Job ambaye ni mzuri chini, uwe na complete striker. Striker ambaye anachukua juu, anaiweka chini mali, lakini pia ana uwezo wa kuwasubiri wenzie waje wacheze pamoja. Otherwise nafikiri hakuna maajabu kwa kile ambacho kimetokea. Ni timu kubwa kurudi zikiwa bora mara baada ya kupoteza matokeo.
Nani amekuwa nyota bora kwako siku leo kutoka Young Africans?
Bahati mbaya watu watatazama magoli, mimi nitamtazama Khalid Aucho. Detector. Yaani mtu yoyote ambaye anacheza kwenye eneo ambalo tunasema dark place, eneo kiza. Si kila mtu anaweza kumuelewa. Ni watu tu wa mpira ndio ambao wanaweza kukuelewa. Kazi nzito ambayo alikuwa anaifanya pale katikati ni kukumbana na George Sangija ambaye ni mzuri sana kwenye mipira ya namna hiyo, lakini pia walikuwa wanakabiliana na viungo ambao wana uwezo mzuri wa kuchezea mpira. Geoffrey Julius ana uwezo mzuri sana wa kuchezea mpira, na nafikiri pia walikuwa wana wakati mgumu kwa sababu kwenye eneo analokuwepo Khalid Aucho, Kama hachezi yeye kama kiungo, kama hutamwona kama kiungo, basi tarajia utamwona Aucho muda mwingi akija kuwasaidia Yanga Afrika kulinda. Akicheza yeye na Mudathir Yahya, kuna muda Mudathir anageuka kama kiungo wa chini kwenye mfumo wao wa 3-6-1 ambao wanacheza wakiwa wanamiliki mpira ama wanapokwenda kwa attack. Khalid Aucho ataungana na walinzi wawili wa mwisho wakati ambao Lomalisa na Atula Kwasi hao wataingia katikati. So definitely ilikuwa ni kwa overload na nafikiri kwangu Khalid Aucho ndo man of the match.